Halo. Naam. Njoo ofisini, mimi nishafika ofisini. Eh. Una grupu gani la damu?
Ndio nilipima tu ilikuwa ni B kama sikosei.
Una uhakika?
Sikumbuki ni muda, maana nilikuwa nimeandika tu kwenye barua muda mrefu.
Mhm. Aweka. Mm. Mwili wako unaonaje? Hali yako unaionaje?
Naendelea vizuri, si nilikuwa nakuwa na ile allergy tu ambayo hiyo napiga chafya, lakini toka mimi sijaipata. Nafikiri kwamba inaweza ikawa kuna namna moja inanisaidia. Kipindi kile kabla sijaja nilikuwa na allergy, nilikuwa na mafua, napiga chafya yaani mpaka masikio. Nifika mahali yanawasha, koo linawasha, pua zinawasha.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na mpango wa kutaka kwenda kucheki koo
Mm.
na masikio, maana ifika mahali yaani hata usikivu unakuwa ni changamoto.
Halo. Ah, mi kumaliza inakuwaga ngumu. Wewe bora uniambie tu kichwa cha habari basi. Mm. Umetuma kwenye Voda? Basi nitatizama nitakujulisha. Aha, usikivu umekuwa?
Basi sijasikia wiki hiyo kwa kipindi natumia pale, nikamwambia mwanangu inawezekana hata hii nayo ikawa inanisaidia mambo mengi. Pale masikio yalikuwa yananiwasha, pua inawasha, pua zinawasha.
Mm.
Yaani kama piga chafya, mara nasikia pua zinawasha na masikio mpaka ndio nasikia, lakini wiki yote sijaisikia hiyo hali.
Mm. Ah, kwa kuna vitu vingi ambavyo umepata
Vitu vingi vilivyonisaidia
afadhali.
kwamba hata inaweza kanisaidia tu.
Mm?
Sio kwamba kuna vitu vimenisaidia, huwa sijawashwa, sijapiga chafya wiki yote hiyo wala kuwashwa masikio. Naona kwamba kuna
Kuna mafanikio.
kunisaidia. Lakini nilikuwa nauliza ila nani unga ule tunaukoroga uji tunaweka kwenye uji.
Unaukoroga uji, ndo unga wa uji.
Sasa wenyewe umeandika pale kwamba weka kijiko kwenye uji, ina maana uchukue ule unga uweke kwenye uji.
Hapana, kuna makosa tu ya uandishi.
Eh, sasa sio sasa hapa kwanza kwa ameenda mimi kama sema basi hapa nakunywa uji unga mbichi.
Mm. Hapana, ule unapika uji.
Na wenyewe haukuwa umeandikwa kwamba ni mara ngapi kwa siku, unaona.
Ni mara mbili.
Kwa hiyo ule kijiko unakikoroga kwenye kikombe nusu, kikombe kimoja na nusu.
Ya, uji ni kombe kimoja tu. Uji unauiva, unaweka kwenye mm,
Naandika pale kijiko kimoja kwenye kikombe,
mm,
yaani wameandika kwamba kijiko kimoja kwenye kikombe kimoja. Kwa hiyo ina maana kile kikombe cha maji ndio unakoroga ule uji utoe kikombe kile kwa kijiko kile.
uji unauiva. Mm, mm.
Sasa hapa tu hali ya mchezo sasa tu akaenda nasema hapa ulezi ulezi tutakula mbichi, tukakula ndio hiyo na uji mbichi. Sasa wanapenda kushona ulezi, kasema basi haina shida, labda huo uwele sasa.
Eh,
Kwa shida kwa kweli, kwa kweli, yaani kwa shida. Ile nyingine ya hiyo uliokuwa unaeleza hii hapa.
Mm.
Kama sasa nusu ile nusu kikombe kimoja na nusu, ina maana nusu ni saa 3, nusu au nikachukua kijiko hicho kimoja na nusu hicho kikombe nikabuye chote.
Ah, no, unakunywa yote. Mm.
Sasa nasema kama nimeenda kinyume mimi hata sielewi. Kwa kwamba kile kikombe sorry.
Halo, salama. Mhm. Mhm. Kwa wakati mmoja. Lakini ungeniacha na kazi hapa kidogo kama dakika 10 hivi.
Samahani kidogo. Kwa hiyo ile nao ikiisha ndio inakuwa mnauzia nozi au kuna
Wewe unaenda vizuri. Wewe nafikiri ukitumia dawa vizuri wiki ya pili unamaliza. Maana uko wiki sasa hivi kama umepata maambukizi jana au juzi. Naamini ukitumia vizuri hii wiki tutapata negative nzuri sana.
Sisi tu yani nilikuwa nafikiria sema ni Afrika tu hatuwezi, hatukubali kumjali Mwafrika mwenzenu kwamba anaweza kufanya kitu, lakini hakuna mtu mwenye akili kama Mwafrika.
Mm.
Tunakubali sana rangi nyekundu, hii rangi nyeupe, inaita nyekundu, sio nyeupe, sio nyekundu, kana kwamba wao wana akili zaidi. Siku tunachoka sio, hatukubaliani, yani hatukubali, yani
Lakini sisi wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Wewe tunaona unasema umetumia wiki vitu vyote, masikio yanasikia, ile chafya yote wiki nzima hujapiga.
hatukubali kwamba mtu kama wewe
Tatizo wa Afrika sisi kwa sisi hatupendani kwa sababu ya wivu tu na
mitoke yake bora hata ile ulioisema nasema kwamba usiangalie ambaye mshare na mtu fulani, unatafuta unafanya kazi wewe, alafu unasema share na mwingine, matokeo yake yeye anaenda anabadilisha, inaonekana kwamba hiki kitu kimetoka na mtu mwingine, wakati wewe umepiga kichwa wewe kushare na ambaye ni muhimu, asikubali kupeleka kushare na mtu hapa, share mwenye mtu apige umande polini humo kama ukikataa katae, lakini mtu anahangaika halali usiku na mchana, alafu anakwambia mkashare.
mtihani.
Baada siku ya siku anasema Mchina kapata dawa, sijui mna Marekani. Tunakuwa watumwa mpaka Yesu anarudi, tunakuwa watumwa wao.
Mm. Lakini nashukuru watu wengi. Hello,
Sisi Mungu watu wako hivi.
safi, nipe dakika 3 tu.
Nakumbuka kuna mtu aina hiyo, nilisoma tu kwenye mtandao ghafla tu papo, alikuwa sio ni mdada huko Arusha, baadaye sio nimpotezea wapi, Nikasema huyu hapana, wasije wakampotezea tu, wewe unampotezea hiyo hata hatujui ameishia wapi. Hataki kabisa kuona mtu anafanya kitu.
Lakini mimi nachoshukuru kila mgonjwa anayempa dawa anasema kweli kitu fulani kimeondoka, kitu fulani kimeondoka.
Yaani kwa kweli yaani
Yani 99% watu wote wanashukuru.